Kindiki ametangaza kuanza mara moja msako wa magari yote ambayo hayafai kuwa barabarani. Akizungumza mjini Kisumu, waziri huyo amesema kuwa ajali za barabarani zimeongezeka na kuwa tatizo kubwa ni kulingana na mamlaka ya usalama wa barabarani NTSA, kuanzia Januari hadi Februari mwaka 2024, ajali za barabarani kote nchini zimegharimu maisha ya watu 649. Idadi hii inajumuisha vifo vya watu watano waliofariki dunia Bomet na wanafunzi 11 wa chuo cha Kenyatta hapo jana eneo la Maungu katika barabara kuu ya Mombasa Nairobi.
We are coming out with the nationwide law enforcement measures against traffic offenses, against drunk driving, against unroadworthy vehicles, and also we will be very, very firm with all road users so that we all observe traffic rules and save the number of our people that we are losing every day from road traffic accidents. Idadi ya Wakenya ambao wanakufa kwa sababu ya ajali ya barabarani ni takribani watu 4,000 kila mwaka. Mwaka uliopita tumepoteza watu 3,900